Baadhi ya watu na wapo pia vijana wetu wanakwenda sehemu wanasema, mimi tatizo kubwa nililo nalo hivi sasa ni ukosefu wa mtaji. Na nikifundisha huwa nawauliza, wewe unataka mtaji wa shilingi ngapi? Kuna kijana mwingine anakuambia nataka 500,000, mwingine anasema nataka milioni 1, mwingine milioni 2, mwingine milioni 3. Kwa hiyo watu wengi na vijana wengi, changamoto watakaokuambia hivi sasa ni ukosefu wa mtaji. Sasa hebu waulize, kati ya kupata fedha na kuandika mpango wa biashara ni kipi kinatangulia? Ni kipi kinatangulia kati ya kuandika business plan na kutafuta fedha? Ndio maana huwa nawauliza, unataka 500,000, hebu nipe andiko lako la mpango wa biashara. Kwa sababu kupitia haya maandiko ya mpango wa biashara unaweza ukaona dosari nyingi sana za udhaifu ambao unakuashiria kabisa kwamba zaidi ya 60% au 70% ya hii biashara nikimpa hii pesa anaenda kuanguka, anaenda kufeli. Lakini unaweza ukapata mpango wa biashara wa kijana au wa mtu anayekuomba fedha, ukiusoma unaona huu umeshiba, huu umetake care ya kila aspect. Kwa hiyo hauwezi ukaanguka na una asilimia karibu 80 mpaka 90 za mafanikio. Hapo ukiombwa fedha, kuna watu wanahamasika kutoa fedha kwa sababu wanaona kwa hakika hii project is worth funding, hii project ni viable, hii business ni viable. Lakini ukienda kuomba fedha tu kwamba kaka, nina shida ya mtaji wa milioni 2, unataka ufanye nini? Nataka nianze mradi wangu wa kufuga, nataka nianze mradi wangu wa kilimo cha biashara. Nimesikia kule Mafinga, kule Njombe, parachichi zina soko sana. Nataka niende kuanzisha project ya parachichi. Hebu naomba andiko lako la mpango wa biashara, naomba andiko la mradi. Kaka, sijaandika, sina. Sasa utakwenda vipi? Unajua ni kama mtu anayekuomba nauli, naomba kaka nauli, naenda Shinyanga, alafu unamuuliza unaenda Shinyanga kufanya nini? Anasema naenda Shinyanga kuangalia biashara ya kufanya. Sasa unaweza usipate nauli kwa sababu kama unaenda Shinyanga hujajua kwamba utaenda kufanya biashara gani kule, unaweza ukajikuta unatumia nauli yako bila sababu ya msingi. Lakini kama tayari una kitu cha maana umeshakipanga na unaomba nauli, mtu anaweza kukupa nauli kwa sababu anajua unakwenda wapi na unaenda kufanya nini. Ndio maana kwa wale ambao pengine hawajafahamu, najua wengi tunafahamu, hakuna benki itakayokupa mkopo unapoenda kuomba mkopo bila kuwa umeambatanisha andiko ya business plan. Na ndio maana kuna wataalamu lazima wakuandikie andiko hilo la biashara, business plan, ili waambatanishe na nyaraka nyingine za kuomba mkopo. Kwa sababu hii business plan ndio inatoa picha kwenye taasisi za kifedha kwamba kweli fedha yao watakayokupa itarudi, kwa sababu fedha yao ni lazima irudi. Na ndio maana ukiachia mbali kuwa na mpango wa biashara au business plan, lazima uwe na dhamana nyingine, lazima uwe na biashara, lazima upeleke taarifa za kifedha za benki, bank statement, ili waone maingizo yako na mzunguko wako. Sasa wanatumia factor nyingi sana kufanya analysis ili wakupe pesa. Na ndio maana kwa uzoefu wangu wa kuchukua mikopo benki, kama umepeleka taarifa sahihi benki na wakizipitia kwa usahihi, wakikwambia kwamba kwa taarifa zako pesa unaotakiwa kuchukua ni milioni 2, usilazimishe milioni 5. Wana uhakika kwa sababu wanajua kwa viashiria ambavyo wameviona utairudisha bila pressure. Na wao wanakuwa na uhakika kwamba hela yao itarudi. Lakini ukipeleka nyaraka za kugushi, nyaraka za uongo, taarifa za uongo, au ukalazimisha, watakupa mkopo mkubwa, badala ya milioni 2 utapewa milioni 10, milioni 20, na utaanza kuona ule mkopo unakunyima usingizi, mkopo unakufanya unakuwa kama mtu anayefanya diet, mkopo unakuharibia afya, unapata stress nyingi. Kuna bwana mmoja alisema alikopa milioni 800 na alivyozimaliza kuzilipa, alivyomaliza tu leo akasafirishwa kwenda India kutibiwa kwenda India kwenye matibabu, lakini of course bado yupo na anapambana. Kwa hiyo mikopo inaweza ikawa na effect hizo. Haya maandiko haya ya mipango ya biashara Ni muhimu sana, na ningetamani kila mtu ajue.
Ujue kuandika, au usipoweza kuandika basi tafuta wataalamu. Nimekuwa nikiandikia baadhi ya taasisi mbalimbali business plan, nimekuwa nikiwaandikia watu mbalimbali business plan. Zina gharama, lakini mimi huwa siangalii sana gharama kubwa. Ninaangalia nia ya mtu na uwezo wake alionao. Kwa hiyo haijalishi uwezo wako ulionao, maadamu unahitaji mpango wa biashara, business plan, au unahitaji andiko la mradi, tunaweza kushikana mikono. Fuatilia mafunzo haya kama nilivyosema, nimeweka katika tovuti ya MustLead TV. Sikiliza, anza kutengeneza kidogo. Ukikwama mbele ya safari, namba yangu ya simu ipo hapo, nimeeleza. Tuwasiliane, tuone kama naweza kukusaidia kumalizia sehemu uliyokwama au kukupa ushauri. Lakini kitu cha kwanza cha kuanza nacho ni hicho, ni andiko la mradi. Katika kata zetu, katika vijiji vyetu, nafahamu pia kuna wawezeshaji wengi wanakuja. Serikali imetenga baadhi ya fedha za kusaidia vikundi vya vijana, vya kina mama. Ni lazima tuwe na maandiko ya miradi, lazima tuwe na mipango ya biashara, business plan, ili hizi hela zisipotee, hela zitumike, hela zirudi na zisaidie wengine, ziwe revolving fund, ziwe revolving fund. Sasa ni wazi kwamba kama huna andiko hili, huwezi kupata hiyo support. Kwanza itakuwa ni hatari kwenye fedha, lakini pia itakuwa ni hatari kwa wewe mwenyewe, kwa sababu utaanza kumangamanga, hutasimama katika njia iliyonyooka. Kama treni inayotoka Kigoma inakwenda Dar es Salaam, inafuata reli mpaka inafika Dar es Salaam. Lakini imagine treni ingekuwa haifuati reli, inatoka tu Kigoma, ingepita huko na huko, ingedondoka kwenye mashimo na kwenye mabonde, hatimaye isingeweza kufika jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo business plan inakuongoza katika njia. Bwana mmoja alisema ukienda China kwenye maonyesho ya bidhaa, hakikisha unajua unataka kwenda kuangalia nini, ili ukifika kule focus yako iwe kwenye kile ambacho umekwenda kukiangalia. Kwa sababu ukienda China ukiwa hujakuwa na focus kwamba nakwenda China nataka kuangalia mashine za usindikaji, nataka nikivuna mpunga, nikivuna mchele, nikivuna mpunga au nikisaga mchele ni usindike, Au nakwenda kuangalia teknolojia za kunisaidia kulima, kwa sababu jembe la mkono limenichosha. Nataka niangalie teknolojia rahisi za kulima eka zangu 5, nipande mahindi au nipande alizeti. Nenda na hiyo focus, alafu tembelea sehemu mbalimbali, hata ziwe 100, lakini zinaongelea teknolojia ya usindikaji, zinaongelea teknolojia ya uzalishaji. Utatoka kule ukiwa umepata unachokihitaji, lakini ukienda bila kuwa focused, hutamaliza, muda wako wa kukaa kule utaisha, utakuwa umepata hasara ya nauli na umerudi huna taarifa, kwa sababu ukiona teknolojia za mifumo ya ICT, kompyuta, utataka kuangalia. Ukienda kuangalia viwanda vidogo vidogo labda vya kutengeneza vifaa vya mashule, utataka kuangalia chaki, madaftari. Ukienda ukiambiwa mashine ni mashine ya ukamuaji wa mawese wa mafuta, utataka kuangalia. Mwisho wa siku utataka kwenda kuangalia hata teknolojia za uzalishaji wa madawa ya mifugo, madawa ya binadamu, kutengeneza nguo, ambazo wewe mwanzo ulikuwa sio tarajio lako. Kwa bwana akasema ukienda pale uwe very focused kusudi iweze kukupa tija. Kwa hiyo business plan ndio maana yake hiyo, ni plani inayokupa mwongozo mzuri na inakuhakikishia usalama. Naamini watu wengi pia wamesoma biashara, wanaweza kuandika. Kwa hiyo hebu tuanze safari vizuri. Katika kanuni yangu ya kweli ambayo nimeigundua na naifundisha KWELI, KWELI, ambapo nazungumzia kipato, nazungumzia watu, nazungumzia elimu, nazungumzia lengo na imani. Nimefundisha vizuri sana namna ya kuanza. Wengi wetu tunaweza kuwa tunapata changamoto pamoja na sababu nyingine, lakini sababu iliyo kubwa sana ni kutokuanza vizuri. Ujue unapoamua sasa kutoka, unasema unaenda Songea, kama umepanda gari ambayo inakupeleka Tabora, hakuna muujiza. Hata kama dereva atakimbiza gari sana, hata kama utafanya unavyofanya sana, hata kama utafanya maombi unayofanya sana, wewe tayari upo kwenye gari ya kwenda Tabora. There is no miracle, there is no miracle kwamba utafika Songea.
Kwa hiyo kuna makosa mengine tunayafanya kwa sababu ya namna tunavyoanza. Huwezi ukaanza kutafuta fedha tu, huwezi ukaanza kuwa unalia, unamwambia mzazi nipe fedha. Unawaambia ndugu nipeni fedha, nataka nifanye biashara, lakini huna andiko la mpango wa biashara la kitaalamu, huna. Ni wazi kwamba itapotea. Na ndio maana tukiwa kwenye semina, kijana anayeomba pesa kwanza huwa sipati muda mzuri sana na yeye. Lakini kijana anayeniomba maarifa, kijana anayeomba kujua namna ya kufundishwa, kupata knowledge, na ndio knowledge hiyo inampelekea yeye kujua ana develop vipi hiyo business plan yake. Vijana hawa napenda kuongea nao, watu hawa napenda kuongea nao sana, kwa sababu najua huyu ana kiu ya dhati. Kwa sababu ndio maana katika masomo yote, yawe ni ya udaktari, yawe ni ya engineer, lazima uanze na theory, lazima uanze na nadharia, lazima uanze na plan ya kitu, alafu ndio unakwenda field, ndio unakwenda kufanya practical. Lakini wengi tunapenda kujump into practical. Yaani unataka urukie kufanya kitu. Sasa wewe unajifunza kujenga nyumba, hujui theory ya mchoro wa nyumba, hujui inaanzaje, hujui kwa nini unatakiwa engo iwe degree 90 isiwe 180. Alafu unakimbilia kwenda kuanza kujenga. Hakuna fundi anaweza kukimbilia kwenda kujenga. Na ndio maana hata madereva, ili uendeshe magari kwenda masafa marefu, lazima uende vioni, upate theory, ufanye practical, lakini pia uende field, uwe na dereva mzoefu, msafiri naye, anaenda Kongo, anaenda Rwanda, anaenda Burundi, unasafiri naye ili uweze kujifunza mikiki mikiki ya njiani ambayo pengine hata mingine haifundishwi madarasani. Kisha ukikabidhiwa gari sasa, hakika hilo gari litafika. Lakini huwezi kwa kurupuka unataka gari uende masafa marefu. Kuna mambo ambayo darasani hujafundishwa unayakuta njiani. Unafanyaje? Unafanyaje? Kwa hiyo napenda katika kipindi hiki tupate hii elimu, tuwaelimishe ndugu zetu wasilalamike kwa kuanzia na kuhitaji pesa. Ndiyo, pesa zipo, lakini andiko nalo umelifanyia pilot, umelifanyia majaribio kidogo. Unataka uanze nchi nzima kusambaza bidhaa fulani, na unajua Tanzania kwa mujibu wa sensa yetu ina watu milioni 63. Unataka ukave watu milioni 63 kwenye biashara yako mpya, ndo umeanza. Si unakuwa na tamaa kubwa, na ukiwa na tamaa kubwa, wahenga wanasema unaweza ukapasuka msamba. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo idea, uiandike katika business plan, alafu unaipilot ikiwezekana, na kama ulishafanya unafanya utanuzi. Unaweza ukawa na business plan ya kutanua biashara yako ndogo ambayo umeifanya kwa miaka 2, umeifanya kwa miaka 3, unaijua. Kwa hiyo sasa unaandika business plan ili uweze kuexpand ile business, kwa sababu tayari ulishaanza, unaijua. Au inaweza ikawa ni mpya kabisa unaanza, na unaweza ukaipilot hatua kwa hatua ili ikaweze kukua. Mimi naamini kwa maarifa haya tukiyasambaza, tukiwatumia ndugu zetu huko na huko, watu watajua njia sahihi ya kuanza si kuanza kwa kuuliza pesa, si kuanza kwa kusema sina mtaji, bali naanza kwa kuandika andiko la mradi, naanza kuandika andiko la mpango wa biashara. Hii ni hatua ya muhimu. Mimi ngoja nikupe siri, Hakuna binadamu, hasa wale walioendelea, ambaye utakwenda utamtafuta, utaandaa naye appointment, utamtolea kabrasha lako la andiko la mradi, ukamwambia kiongozi, hili ni andiko langu la mradi, huu ni mpango wangu wa biashara, Nina hiki, nina hiki, nina hiki, nina elimu, nimepata elimu, nina uzoefu, Nimepambana, nimepata eneo, nimepambana, nimepata hiki, nimepata hiki, nimekwama hapa tu, naomba unishike mkono hapa. Akalichukua lile andiko lako la mradi, akalichukua ile business plan yako, akaifungua, akaifungua, akaifungua. Mimi nakuhakikishia hakuna binadamu ambaye ana uwezo, ambaye amepitia katika safari za biashara, ukimuingia kwa namna hiyo atashindwa kukusaidia. Atashindwa kukusaidia kwa namna yoyote, hata kama hatafika kiwango ambacho unakitaka, lakini niamini kwamba atakusaidia. Na hata mimi ndio moyo wangu unavyoniambia. Akija mtu amejipanga namna hiyo, unakaa naye, unamsikiliza, anaomba fedha, unapitia maandiko yake, unapitia makabrasha yake, unamuuliza maswali, majibu anayokupa unajua huyu anajua anachokifanya na ana asilimia kubwa za kushinda.
Na kila binadamu anapenda kusupport project ambayo inaonekana itafanikiwa. Aliongea Dr. Robert Scala. Kila binadamu anapenda kusupport project ambayo anaiona hii itafanikiwa. Ndio maana kwenye chaguzi zetu mtu anayeonekana atashinda uchaguzi, kila mtu anapenda kuwa naye. Mtu anaonekana kwamba atafeli uchaguzi, atashinda uchaguzi, watu wanapenda kujitenga. Ni hivyo hivyo kwenye miradi, ni hivyo hivyo kwenye biashara zetu. Biashara inaonekana itawin, kila mtu anapenda kuweka fedha zake. Na ndio maana watu wananunua hisa kwenye kampuni ambazo zinaonekana ziko stable kiuchumi, kwa sababu anajua fedha yake haitapotea. Kwa hiyo tuache hii kuomba fedha, bali tuanzie huku, tuanze vizuri, tuanze safari yetu vizuri ili tufike Songea, ili tufike Songea. Natumaini mfululizo wa vipindi hivi vimekusaidia na kwa hakika umefahamu umuhimu wa kuwa na andiko la mpango wa biashara, na umejua sasa tofauti yako wewe ambaye una andiko la mpango wa biashara na jirani yako ambaye hana document, hana andiko la mpango wa biashara. Natumaini nimeweka wazi kwa kiasi changu, na unaweza ukapitia vyanzo vingine vya taarifa ukasoma zaidi ukaelewa, na natumaini imekusaidia. Basi endelea kufuatilia vipindi hivi ili uweze kujifunza zaidi. Tukutane kipindi kijacho. Mimi naitwa Dr. Peter Mkufya. Mwenyezi Mungu akubariki na tukutane kipindi kingine. Kwa heri, bye bye.